Kama vikao havifanyiki mkawaelewesha wananchi, kutakuwa kuna migogoro kwenye maeneo yenu. Jambo la pili niingie ni jambo la uchaguzi. Uchaguzi ndugu zangu umeshaisha. Uwe hukumpenda, uwe ulimpenda, uchaguzi umefanya nini? Hapa wote tunajuana, kila mtu amepata kura ngapi. Si watu wote waliokupigia kura. Ukiendekeza makundi na wewe makundi bado yanafanya nini? Yanakusubiri. Sasa hivi ndugu zangu, sisi tumemaliza uchaguzi wetu ndani ya chama. Sasa tuna uchaguzi wa serikali ngazi ya vijiji, mitaa na vitongoji. Sasa hivi tukiwashughulikia hawa na kuwatisha, kwa sababu sisi uchaguzi wetu umeisha. Kumbuka kwamba uchaguzi ukiisha ni mwanzo wa uchaguzi, maandalizi ya uchaguzi mwingine. Sasa ukianza kuwatisha wale wenye viti, ipo siku utakuwa mjumbe wa kawaida, utakuwa mamlaka yako ulionayo, utajadiliwa na wewe utaomba nafasi, na wao wakati huo watakuwa wameshachaguliwa. Kama ulishughulika nao, watashughulika na wewe.
Waheshimiwa wajumbe kikao hiki, Mwita Waitara pamoja na Mkongoti, hao mimi nawaita ni jiko la porini alichagui mkaa. Ukileta kuni linawaka, sema hivyo. Ukileta mkaa linawaka. Ukileta mapumba linawaka. Ukileta vijiti vya muhogo linawaka. Wapigieni makofi. Hao ndio watu wanayetuwakilisha vizuri kwenye Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa wajumbe kikao hiki, sitaelezea miradi ya Tarime. Siku ile wabunge walipata nafasi kwenye mkutano ule wakaisemea vizuri sana. Mkongoti alisemea vizuri sana, Waitara alisema akaisemea vizuri sana. Mimi kazi yangu siku ya leo ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri alifanya mkoa wetu wa Mara. Ametoa zaidi ya bilioni 600 katika mkoa wetu wa Mara. Lakini ametoa fedha nyingi wilaya ya Tarime. Kwa hiyo sisi kama mkoa tunapita kushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarime sasa hivi inatawala.